Sijaelewa swali.
Benchi la ufundi kuna muda lilikuwa linaonekana kwamba halikubaliani na maamuzi ya refari. Hilo unalizungumziaje?
Kwa sababu tumeshashinda, hayo mengine yanabakia kuwa historia, lakini kikubwa ni kwamba wachezaji, hata benchi la ufundi, wakati wa mechi adrenaline zinakuwa zimemwagika sana mwilini. Sio unajua maana adrenaline, zile hormones za fighting and defending, yani zile zinakuwepo. Sasa kwa hali ilivyokuwa pale, hata mchezaji anaweza akashika, refa akipiga filimbi anaweza akabisha kwa sababu ya hormone. Fighting and fighting huwa zinakuwa hivyo. Kwa hiyo imetokea hivyo, anaweza akalalamika wakati fulani kwenye mchezo, kawaida kwenye mchezo. Alafu kitu kingine ni kwamba benchi la ufundi, wachezaji, wakati mwingine hata referee hawana nafasi ya pili ya kuona maamuzi yao. Kwa hiyo wewe unaweza kuona kwa jicho lako la kwanza tukio ukalalamika, kumbe ungepata nafasi ya kuona marejeo yake ilikuwa sio kosa. Lakini katika mchezo wowote, hata uwe perfect kiasi gani, hata kuwe na goal line technology, kuwe na VAR, bado makosa yatatokea, na huu ni mchezo wa kibinadamu. Kikubwa tumeshinda, tunakwenda finali.
Hongereni sana kwa kufikia hatua ya fainali mapema kabisa. Leo hii mnyama akutana na Namungo usiku, pengine kuna mmoja wapo atakutana na nyie fainali. Unawaambia nini hao ambao watakutana na nyie fainali?
Tunawakaribisha kwenye finali, tukae kwenye, unajua finali kama ilivyo maneno yenyewe, maana yake ni mwisho. Kwa hiyo karibu mwisho wa mashindano, tuwe wote mpaka siku ya mwisho hapa tufurahi, na kesho tutakwenda Nungwi kwenda kujipongeza. Tunawaalika waandishi wa habari kwenda Ibiza ya Afrika. Kama kuna mtu hajafika Nungwi, Nungwi ni Ibiza ya Afrika. Tunakwenda Ibiza kwenda kulabata kujipongeza.
Afisa habari wetu wanasema kwamba Azam ikikutana na Simba pengine ina tabia ya kuachia Simba, yani Azam ni kama inaipendelea Simba kwa namna moja ama nyingine. Hii tunaweza kujibu na pengine wakikutana Simba na Azam fainali.
Tumeshakutana nao finali moja, finali mbili tumewafunga, finali mbili tumewafunga. Tumekutana nao kwenye hatua ya makundi tumewafunga. Tumekutana nao kwenye hatua za mtoano tumewafunga. Sasa huyu afisa habari anayesema hivyo basi ajui anachokisema, na kumsamehe tu, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie ili safari nyingine awe anajua, asije akaongea maneno rahisi kama hayo. Finali mwaka huu tunakwenda kuchukua kombe letu, kwa sababu ile kombe si ndio tunaomiliki, ambao mpaka FIFA wanajua kwamba mashindano haya si ndio kombe letu.
Mchezaji bora, jopo la makocha watano limemtangaza mchezaji Kenneth Muguna kutoka Azam Football Club kuwa
Mabingwa wa kihistoria, inaonekana mnaenda kuendeleza historia sasa. Mnamtaka nani siku ya leo, Simba ama Namungo?
Hiyo sijui, mimi nataka mechi hii kwanza hapa tumeshinda, alafu si tuangalie mechi nyingine.
mchezaji bora wa mechi hii ya leo. Kenneth Muguna wa Azam ndiyo man of the match.
Leo tulikuwa tuna mechi mbili, tumecheza mechi moja Amani Zanzibar, tumecheza mechi nyingine kwenye AFCON kule, kulikuwa na AZAMFC watatu wamecheza AFCON kule, bahati mbaya dakika ya mwisho kabisa ukapoteza mchezo, lakini tulikuwa na mechi mbili leo katika wakati mmoja, ndio maana wamefika finali, wamefika kwenye penalti.
Wanarambaramba mpo? Wanarambaramba mpo? Azam mpo?
Kama tulikuwa na mechi moja pale kabisa wanakwisha.
Wanarambaramba,
Kama mtu wa mpira, tunaruhusiwa pia kuwapongeza watu wanaofanya vizuri.
wanarambaramba mpo?
Umesema mlikuwa bora, lakini Yanga wamefika katika hatua ya penalti. Una lipi la kuambia Yanga?
Sijasikia. Wanarambaramba mpo?
Waliwaagiza wachezaji wao waje kuwachukua warudi nao. Yaani waliwaita wakina nani sijui waje, walikuja kuwachukua. Sio kuja kushinda, walikuja kuwachukua ili warudi wote, na wamewachukua watarudi wote sasa.
Tunaomba mchezaji bora wa mechi hii ya leo Kenneth Muguna asogee
Ongea na wana Azam hivi sasa.
Wanaazam, mnaona timu yenu bado kuna vitu vidogo vidogo vinabidi kubadilishwa.
kwenye bango
Nadhani hadi tunatoka kwenye Mapinduzi Cup kuna mtu atakuja kufungwa 10 bila.
kwa ajili ya kupokea mchezaji bora wa mechi hii ya leo ambaye kwenye nusu fainali hii shirika la bima la taifa NIC
Kuna mtu leo kapigwa 9 hapa, si umeona 9 zinaingia. Basi kuna mtu atafungwa 10 bila huko mbele tunakoenda.
Unaonaje kiwango cha Tepsi leo?
limeongeza dau kutoka shilingi 500,000 mpaka milioni 1.
Tepsi ni wonderful, Tepsi ni superb, Tepsi ni beyond compare.
Na man of the match atakabidhiwa milioni 1 cash.
Hakuna mchezaji ambaye anaweza kumfananisha na Tepsi kwa umri wake, kwa kipaji chake, kwa